Huo ujumbe ni mzuri, ni mbaya? Sisi tunafikiri ni ujumbe mzuri ambao umma inatakiwa kuupata ujumbe huu. Inakuja huu muunganiko kwa mujibu wa Merger Analysis Report ambayo ilitumika kwenye rufaa iliyounganishwa, ilionekana kwamba wakiungana watakuwa na zaidi ya asilimia 47 ya soko la simenti. Sheria ya ushindani inasema hutakiwi kuwa na muunganiko ambao utazidi asilimia 35. Inapozidi asilimia 35 ni muunganiko uliokatazwa. Kwa hiyo wao, kwa mujibu wa Merger Analysis Report iliyopo sasa, kama kuna nyingine imefanyika wataitoa nayo itaona asilimia zake, lakini iliyopo sasa wakiunganika watakuwa na zaidi ya asilimia 47. Sisi walitakiwa wachukue hatua gani ili kuhakikisha hiki kitu kinaenda sawa? Kwa hali iliyopo sasa, kulikuwa na hukumu tarehe 23 Septemba 2022 iliyokataza huo muunganiko. Sheria ya ushindani inasema kama hujaridhika na maamuzi yaliyotamkwa na baraza, unaliomba baraza lirejee maamuzi yake. Kwa hiyo kama waliona kuna mabadiliko ambayo wao wanayajua, hayo mabadiliko walitakiwa wayapeleke kwenye baraza kwamba bwana, hali imebadilika, uamuzi wako uliokataza muunganiko sasa hivi umepitwa na wakati, urejee, uutengue, uruhusu mchakato wa kuunganika kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa hiyo walitakiwa waende kwanza kwenye baraza la ushindani kuomba review. Kwa kuwa nyinyi mnapenda Kiingereza, mimi napenda kutumia neno marejeo. Wa maombe uamuzi urejewe upya, utenguliwe ili kuruhusu mabadiliko, kwa sababu dunia inabadilika. Hicho ndio kilitakiwa kufanyika, sio kuna katazo wewe unaamua kurudia kitu kile kile kilichokatazwa. Na kwa taarifa yenu, kilichokatazwa ni muunganiko kati ya Scancem na Tanga Cement. Baraza alikusema hakuna mtu anaweza kuomba kuunganika na Tanga Cement ili kuiokoa, kwa sababu na baraza linajua labda wadau wengine watakuja hawatafikia hicho kiwango cha kuzidi asilimia 35, lakini wakawekeza na mambo yakaenda. Ila huyu yeye angenunua angezidi asilimia 35. Kwa merger analysis report iliyopo sasa angezidi asilimia 47 juu ya kiwango kinachotakiwa.
Biashara inahitaji kufuata sheria, inahitaji kufuata maelekezo ya nchi husika by dots. Sio kwa sababu labda tunataka basi turuhusu chochote ambacho kitaenda kutumiza. Kwa hiyo kwa mtu mwenye nia njema hataona uwekezaji amini kuhoji huku au kufuatilia haya mambo katika kwa muktadha wa sheria kwamba inafukuza mwekezaji. Naamini kwamba mchakato wenyewe hauchukui muda mrefu kama watu wakishirikishwa, kama taarifa zikiwepo. Nadhani hili jambo linaweza likaisha hata kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, kwa sababu ni mchakato ambao ukileta uwazi, sasa unaambiwa hiki ni hivi, hiki ni hivi, well, you agree or disagree, maisha yanakwenda. Bana, kuna haja ya kufuata sheria bana, sheria hii inatuondoa labda katika kununua kiwanda hiki, basi inakuwa hivyo. Najua kabisa kama nchi tuko tuna focus katika foreign direct investments. Tunahitaji kuingiza mitaji mingi ili tupate ajira, mitaji mingi ili tuhakikishe kwamba tunafanya uzalishaji kama nchi ili tuwe na balance of trade, ili tuondokane na wanasema deficit, hata budget deficit, tunaongeza wigo mpana hata wa tax base. Hayo yote tunayajua, ni muhimu sana, lakini kwa mujibu wa sheria tunapenda yote yafanyike, tunapenda consumer wawe na wide range of choices, Wawe na wigo mpana wa kuchagua bidhaa, huduma katika soko lililopo. Lakini pia tuwe na ile consumer trust, tuione ile process katika uwazi, tuamini kwamba tutakuwa salama leo, kesho na hata miaka kadhaa mbele ijayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana ya kuomba at least haya mambo yaangaliwe.